Ninachokitafuta mimi ni ushindi kwenye ndoa yangu Dazo. Yaani hapa sielewi nitumie mbinu gani na njia gani niupate tu ushindi kwenye ndoa yangu, nibaki peke yangu.
Hujataka. Hujataka kabisa Semeni. Sofia mtoto mdogo sana. Hawezi kushindana na sisi vingunge ngopalimwelo. Unachotakiwa kukifanya ni kupambana. Na mapambano nayaweza.
Hem, nisindikize kwanza mahali.
Sawa, mimi sina issue yoyote, twende.
Yaani lazima nifanikishe ili kumpa Sofia talaka kabla hajajifungua. Yaani ni lazima ukubwa wangu ili uonekane.
Huyo wewe sasa. Tufanye haraka shoga yangu. Kabla hajajifungua, tunasema mtoto apita, mara ghafla mtoto anatoka waidi.
We. Hicho kitu hakiwezi kutokea kamwe. Labda mbingu na ardhi zikutane.
Ndio hivyo tukaificha aibu hiyo.
Ha, subutu.
Tony, imekuwaje?
Tony amesha saini mkataba. Anaanza kufanya kazi kwenye taasisi.
Yaani jamani, Bill mbona mjinga kiasi hiki? Eh? Nilimsisitiza sana asikubali.
Ndio hivyo. Yaani Bill amemgeuka kabisa Frank.
Yaani jamani, linapofikia swala la maslahi ya familia lazima tuungane. Hivi Bill kakubali vipi kumpa nafasi mtu ambaye sio wa familia yetu?
Yaani sijui itakuwaje mama. Hii mbaya sana. Utakuja kuniambia. Na Frank ana maumivu makali sijawahi kuona.
Hii ni hatari sana. Na sio hatari kwa Frank tu, hata kwetu sisi pia.
Kwa ndugu yangu ndo kama hivyo unavyoona mambo yalivyo.
Semeni.
Pole, utafanyaje?
Hey.
Na mambo ndo kama hayo.
Amwachi.
Jamani, mtatapatapa sana mwaka huu jamani. Maana muda ushaisha, nakwambia joto la jiwe.
Tutaliona.
Mtaliona.
Semeni, achana na mimi. Achana na mimi Semeni.
Sofia, wewe ndo unatakiwa uachane na maisha yangu. Mimi siwezi kuachana nawe mpaka uachane na mimi.
Una kipi wewe cha kuachana wewe tu mpaka kugaya kugande? Kwa kipi? Maji ya jioni wewe. Eh?
Semeni, mtu wenzetu achana na hawa dozo dozo.
Afu wewe naye mwanamke mtu mzima mnafiki mwenye kifua kwa watenda kunyosha majambazi.
We baba unikome.
Mnafiki wewe, Zuu mnafiki wewe.
Unikome.
Shusha kidole Zuu.
Maneno unikome.
Shusha kidole.
Nakuambia kitu kimoja.
Ulikuangalia bangu unashusha kidole mimi wewe.
Wewe kwenda babu wewe. Kwanza sikiliza nikwambie. Haya hayanihusu mimi wala wewe. Tuwaache wenyewe wamalizane. Mimi ananihusu kwani mimi mwanamke wa Idi? Wewe Idi umempa dada yako? Umempa dada yako Zuena?
Inategemea.
Kwenda huko.
Mnafiki mkubwa wewe.
Sura imekuparama kama uso nini?
Ndio majaliwa yangu. Sijui wewe na ndugu yako ulimwengu wenu unawatangaza.
Yaani kwanza Semeni, nina hasira na wewe. Na sijamalizana na wewe. Yaani mimi na wewe mpaka tumalizane, aidha wewe ufe au mimi nife, ndio tutamalizana.
Una uhakika?
Nakwambia.
Una uhakika?
Kwani wewe unasemaje?
Una uhakika? Una uhakika?
Unasemaje kwani? Unasemaje? Unasemaje? Semaje? Mwacha nipige kanyie segelea.
Mguse.
Wewe nyamaza madogo lako.
Wewe wewe mnafiki huko.
Haya kuhusu wewe. Wewe unataka kushika kama nani? Kwanza msije mkashangaa mkamua kiumbe cha watu. Mikono hii mingine na najis. Wewe kama unaweza semeni mguse huyu.
Hata uwezo kubeba hii mimba nao.
Kama unataka kuletewa ugali Jumamosi na Jumamosi kuona ndugu, mguse huyu.
Si alishagusa mkoachani jamani, mnakujaje?
Mguse.
Ujue mama unamchukia bure Frank, lakini ana maana kubwa sana kwetu.
Yaani hakuna chochote unachokijua Naira. Hapa kila mmoja apambanie goli lake. Vinginevyo tutakuja kulia siku si nyingi.
Mama, utalia wewe na huyo Bill. Mimi na akili zangu timamu na ninajua ninachokifanya.
Kwa hiyo sisi ndo hatuna akili, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, mimi, wewe, Bill, baadaye kikao.
Kwa taarifa yako pia, hivyo vikao vyako kwa sasa havitasaidia chochote.
We Naira. Naira. We mtoto wewe.
Kama wewe kweli mwanamke kweli semeni, unajisi kwa umezaliwa umeadhiniwa. Mguse mama Kija uone kama jera hajakuita. Tutakuletea ugali Jumamosi hadi Jumamosi na sabuni ya magadi. Mguse.
Haki ya Mungu. Hivi mnajua mimi siogopi chochote? Yaani sikuogopi wewe wala huyu kunguni wako wala hicho kidudu mtu kichoko tumboni. Yaani siogopi chochote kile. Wewe una mdomo mchafu? Si una mdomo mchafu? Sasa subiri nikuonyeshe.
Semeni, semeni, semeni. Hauna haja.
Mwache aniguse. Kama kweli wewe mwanamke kweli na unajiita mwanamke, shika mimba tuone. Na kama unataka kunigusa, Niguse, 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 niguse tuone, niguse kama hujanyia
Wewe Sofia, hebu acha, tutakushoa talent.
Sofia, Sofia, Sofia.
debe jela. Muone mgumba wewe usiyezaa.
Hem, tuondoke, tutakushoa talent.
Ngoja
Mgumba.
Tuondoke bwana.
kwanza, umenihitaji?
Ngoja nini? Ngoja nini? Mgumba wewe usiyezaa.
Sofia, umenihitaji?
Una kizazi dada, unadhani kuzaa mchezo?
Sofia, umenihitaji?
Kubeba mimba unadhani mchezo? Kuwa mwanamke sio mchezo.
Sofia, Sofia.
Beba mimba tuone kama ni mwanamke.
Hey.
Shenzi wewe.
Wallahi Sofia, nitakuzalisha na ukucha wangu wa mwisho.
Hebu acha.
Niguse, niguse kama hujanyia jela, niguse.
Wewe acha jamani. Acha semeni tuondoke bwana. Nini na wewe utapigwa?
Kwendeni zenu.
Unadhani tutashinda kukupiga? Tunaacha hiyo tumbo
Wallahi
Wewe
lako.
nitamzalisha huyu.
wapi wewe na wewe?
Hem, twende bwana. Na wewe ni kwenda huko mwanaume mzima kupigana na wanawake.
Shepu kama baba matangazo.
Wagumba!
Kwenda mgumba bibi yako shamba.
Wasiozaa!
Ndio.
Wao wanadhani kuzaa mchezo.
Nilikuwa nasubiri akuguse ndugu wangu nimnyoshe.
Shenzi zake.
Ila umeamua ndugu yangu, kumbe ukiachana mzigo wote wa tumboni kidogo uko vizuri.
Wewe mimi naweza napigana.
Utakunifurahisha. Furahisha. Yaani kweli kwa tamani ndio wanakuwa tumbo tu. Kutoka mpaka kichwa kidogo kata.
Mi naona bora uendelee kulifuatilia tu. Sawa, tutawasiliana. Haya. Labda kama utanipigia simu. Nitakurudia.
Vipi Regina?
Safi tu. Mbona nimekuita mapema na umechelewa kuja?
Mimi nilipata dharura kidogo ndio maana nimechelewa kufika. Lakini swali langu ni kwamba why am I here?
Hasa hilo ni swali gani, Davis?
Regina, ulipaswa uwe kwenye kikao muda huu na unajua umuhimu wako kwenye kikao kile. Wewe uko wapi sasa hivi?
Davis. Sasa mama naye ningemwacha na nani?
Mama ningemwacha na nani Regina? Unajua Regina, unanitisha ama niseme unazidi kunitisha. Kwa sababu hebu nikuulize. Wewe na mama Enzo mnahusiana nini kiasi hicho? Kuna mahusiano gani makubwa kiasi hicho? Eh? Na kama kuja hapa Rebecca yuko, Mama Semeni yupo, wangekuja wao hapa. Wewe ulipaswa kuwa kwenye kikao kizito kule sasa hizi ofisini, umeacha kikao Regina, upo hapa koridoni. Regina,
Inabidi ukubali baba. Hebu tuachie kwanza wamuuguze mama.
Sikuamini kama tutafika huku mamangu. Yaani nimeamini uongo ni mbaya sana na kila kitu kina limit mama.
Enzo, usijilaumu.
Lazima nijilaumu mama. Yaani ninavyoongea na wewe mama yuko hospitali. Tazama mama, mimi niko hapa. Mama Semeni. Yaani muda wote nina hofu tu wewe. Hii ni mbaya sana. Ni mbaya mama.
Ana. Ana.
Davis, unajua tumeshamzoea huyu mama. Nikaona nisimwache peke yake.
umwache Enzo kwani yuko wapi? Yes, ni mama yake, si alipaswa yeye kuwa hapa.
Davis, Enzo alikuwa hapa, lakini Enzo amekuwa muoga sana. Mimi ndo nimemuomba aondoke nibaki mimi.
Hebu niangalie kwanza Regina. Unampenda rafiki yangu Enzo?
Mwanangu, Regina anajua nini anachokifanya. Hebu tulia kwanza. Usiende kule ikawa mtihani. Patrick naye akaenda akakukuta ikawa mtihani kwako. Hiyo ni mbaya baba.
Lakini mama, mimi kuwepo pale kama msaidizi tu kuna ubaya gani sasa?
Tayari nyinyi mna dalili ya mapenzi kati ya wewe na Regina, sawa? Sasa anachoogopa hii dalili ikionekana itakuwa mtihani kwenu.
Sasa mama, mimi nifanye nini?
Hebu acha kujiuliza kabisa kwanza. Unajua mwenzao anafanya hivyo kwa sababu anakupenda sana. Regina anakupenda sana. Usijisahau hilo.
Anti Zee, nimeota ndoto mbaya sana, na mbaya zaidi inazidi kujirudia kichwani mwangu.
Nashindwa kueleza. Nashindwa kuelezea, lakini niliota ndoto kama hii Aunty Zai. Kipindi kile nilipo kwenye uchumba na
Kwa hiyo unataka kusema nini Ana?
naogopa Aunty Zai.
Unaongea nini we Davis? Kumpenda Enzo kivipi?
Kimapenzi Regina.
Hivi unaongea nini we? Eh? Unaongea nini? Yaani mimi nimpende mdogo wangu? Ninavyokuheshimu wewe ndivyo ninavyomheshimu Enzo. Chunga mdomo wako.
Okay. Regina. Mimi ndo mkosefu hapa. Mimi ndo nimekosea. Nisamee mimi kwa kukosa adabu kwako.
Davis, tena nakuambia usije ukarudia huo upumbavu.
Okay. Sawa Regina.
Unachosema mama ni kweli kabisa. Yaani upendo wa Regina kwangu ni mkubwa sana kiasi ambacho sijui hata niuelezee vipi. Na ninaona kuna muda ninampelekea Regina kwenye mazingira magumu sana.
Nawe uko tayari kuishi haya mazingira magumu kwa sababu anakupenda. Si unajua maana yake?
Na sijui hata nitaurudisha vipi huu upendo wangu kwake.
Sio wanawake wala hatutaki vitu vingi. Yaani mtu kikubwa anachotaka yeye ni kupenda, yaani aonyeshwe upendo, kuthaminiwa, muda, yaani ni hayo tu.
Unalia nini sasa Ana jamani?
Ndoto sio nzuri kwangu Aunty Zai, moyo wangu unauma.
Sasa Ana, ukisema kwamba uliota kipindi kile cha Dr. Temba, unataka kumaanisha nini? Eh?
Nahisi kuna kitu kibaya kinanijia. Aunty Zai, nahisi kuna kitu kibaya kinanijia. Aunty Zai, naogopa. Sijui nini. Mimi na nini? Aunty Zai, na nini mimi?
Ana, usiseme hivyo. Sawa? Unatakiwa ukiota ndoto mbaya, usali, umuombe Mungu sana akuepushie na hilo balaa. Lakini si unawaza, yani usiliweke mawazoni, usiliweke kichwani sana.
Aunty Zai, kuna kitu kiko sawa. Yaani nahisi kuumia sana, moyo wangu unauma. Yaani nashindwa kuelewa ni nini.
Profesa.
Oh, Tony, karibu.
Shikamoo baba.
Ah, karibu Bill.
Asante.
Pole sana kijana wangu.
Profesa, hali ni mbaya sana. Sijui tufanyaje.
Ah, hizi ni kelele tu, zitaisha.
Profesa, natishiwa. Sina amani.
Baba, ukiachana na Thomas pamoja na Frank, pia anapigwa simu na watu ambao hawajulikani na wanamtisha sana. Nimejaribu kufuatilia hizo namba mpaka sasa sijapata majibu.
Hawa watakuwa wakina Thomas hawa na michezo yao.
Hapana. Ajenda yao ni tofauti kabisa.
Profesa, mimi naogopa.